Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huku kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Tunda pamoja na MEJAKUNTA na Whozu. Kitu ambacho ameweza kukizungumza Tunda, kila mmoja amebaki anajiuliza kwamba bwana, ni kipi ambacho kinaendelea, ni kipi ambacho kilikuwa kinaendelea pia kati ya Tunda pamoja na Whozu, kwa sababu Tunda bwana anasema ndo yale ambayo alikuwa ni ya Aunty Ezekiel pamoja na Kusa. Aunty Ezekiel anasema ameanza kutembea na Kusa kipindi yeye yupo na Mbozi Yobo, lakini vile vile Kusa naye anasema ameanza kutembea na Aunty Ezekiel kutoka kimapenzi na Aunty Ezekiel kipindi Kusa yupo na Ruby. Kwa manake wote walikuwa wanachita wapenzi wao, lakini mwisho wa siku Kusa akaja kuwa na Aunty Ezekiel mazima. So pia sasa hivi hapa inavyoonekana ni kwamba Tunda anasema yeye alikuwa anatembea na MEJAKUNTA hata kipindi yupo na Whozu. Yani Tunda alikuwa anatembea na MEJAKUNTA hata kipindi yupo na Whozu. Naona bwana alikuwa katika mahusiano na Whozu, lakini alikuwa anatembea na MEJAKUNTA. Na Tunda analisema hilo kwa kusema kwamba hivi mnajua kesho kutwa tunatimiza mwaka mmoja wa mahusiano yetu. Usiniulize mwaka kivipi, wewe hiyo utajua mwenyewe. 1 year anniversary. So hapa kitu ambacho anakisema Tunda ni kwamba kesho kutwa wanatimiza mwaka mmoja katika mahusiano yao, yeye pamoja na MEJAKUNTA. Na anasema hataki maswali ya kuulizwa mwaka mmoja kivipi, ila wewe inabidi tu utambue hivyo. Sasa baada ya huyu Tunda kuwa amesema hivyo, yakaja akasema kwamba anasema kwamba siku by the way, huu ni mdaku amekuja na kuchukua hiyo habari, alafu anakuja kusema kwamba siku za hivi karibuni Tunda na MEJAKUNTA wanatarajia kutimiza mwaka mmoja kwenye mahusiano yao. Inamaanisha Tunda alianza mahusiano na Meja kipindi yupo na Whozu. Anasema ila mademu hawa jamani. Huyu akaja akasema kwamba tunawaambia kila siku msiwaamini wanawake, hamsikii. Shauri yenu, mtalizwa kila siku. Sema Whozu ametuangusha mzee. Kama alikuchiti upo naye, ina maana ulikuwa hupigi vizuri. Haya bwana, kwamba kama ni kweli Tunda alikuwa anamsaliti Whozu kipindi yupo na Whozu, manake kidogo mambo ya kwichi kwichi Whozu alikuwa perform vizuri. Kwa sababu kwamba Whozu tulimshauri aachane na huyo dem, anasema kwamba lakini au akishindwa atumie kinga, akakataa. Haya, mtoto hana mama na Whozu, mama na Whozu kwamba haya mtoto hana mama na Whozu hana maziwa ya kunyonyesha mtoto. Sijui hii itakaaje kitaalam. Jamani. Watu wana vituko kweli kweli. Kwa sababu kwamba mademu hata usiwaone, tusiwaonee huruma jamani. Mkiweza kuumiza umiza sana tu. Sasa nasema wanawake si wa kuonea huruma. Sema kama ukiweza kuwaumiza wewe umiza kweli kweli pasavyo. Kwa sababu wao wakisha kuumiza wanakuumiza kweli kweli. Akaja akasema kwamba anasema madhara ya kutopiga miti vizuri, Whozu katuangusha sana ese. Kwa sababu kwamba dunia inaenda kasi sana sasa hivi ni kuforce mahusiano. Kwa sababu kwamba huo ni uongo. Anaongea hivyo ili amuumize Whozu kwenye akili yake. Anafikiria Whozu atabaki kujiuliza maswali mengi sana, ila sisi wanawake ni wajinga sana. Kwa sababu kwamba mademo wasinichi sana yani. Kwa sababu kwamba kwa mwanamke ni kitu cha kawaida tu hiyo. Kwa sababu kwamba ni mwendo wa 2 in 1. Kwa sababu kwamba ukimwi hauwezi kuisha. Huyu akaja akasema kwamba huyo ndo Tunda, anawapa watu matunda wajipatie vitamin C. Kwa sababu kwamba Whozu kasema ana kichome cha mgongo, anaweza kufa kwa sababu ya mawazo ya Tunda. Hii nchi hii jamani, sihango sijui mara gani.
Yakaja akasema nyau kabisa, shikamoo mapenzi na shikamoo Tunda. Akaja akasema kwamba ila hawa viumbe kweli ni mbwa, kwa sababu kwamba Tunda, kwa sababu kwamba it seems wote wanaokutana, sijui maana gani huyo, kwa sababu kwamba tulikuuliza tuna miaka 20 wala hatujui. Anasema kwamba oh, halafu yeye Tunda nadhani ni sifa kwa kusema hayo maneno yake, kwa sababu kwamba si kusababisha watu wapigane tu huku jamani. Yakaja akasema huyo demu ni kicheche, aogopi huyo. Whozu akamchukue Lola wakapime DNA. Haya bwana, kwamba inawezekana hata mtoto yule wa Whozu na Tunda sio wa Whozu. So hapa anasema kwamba ikiwezekana basi Whozu akamchukue Lola wakapime DNA, kwa sababu kama mtu leo hii tu anakamilisha mwaka mmoja, manake hata kipindi Tunda alikuwa na ujauzito basi alikuwa na MEJAKUNTA. Sasa hiyo imekaaje hiyo? Manake watu wanaenda mbali zaidi, wanasema bwana, wacha tu Whozu akapime DNA na mtoto. Yakaja akasema lakini mtoto by the way anafanana sana na wote wawili. Mtoto anafanana sana na Tunda, vile vile mtoto anafanana sana na Whozu. Kwa hiyo kwa mtoto hapo hapana shaka. Kwa mtoto hapo hapana shaka. Lakini sema tu ndo hivyo. Tunda inavyoonekana ni kwamba alikuwa anamsaliti Whozu. Whozu anasema hivi.
Eh bana, kuwa mwazi sio dhambi, si ndio? Mimi mwenzenu nateseka na mapenzi. Nateswa na mapenzi. Yananiuma. Kile kidude kinakumaga hapo sasa hivi kimehama, kimekuja huku. Sasa leo ndo nakufa, ila mapenzi yananichanganya, yananivuruga. Kwenye mtandao huko tunajifanya tumekaa, tunajifanya makomando, ila ni uongo. Tunaumia, tuna stress. Muda mwingine tunaona tujipoze tu, tukae na kampani zetu.
Haya bwana.